Yanga kukutana na Bandari, na Yanga iliyokuwa nafasi ya kwanza na Bandari walioko nafasi ya 8. Je, ni kipimo sahihi kwa Young Africa kuelekea msimu ujao?
Ya, ni kipimo sahihi kwa namna ya kwamba tunaangalia nature ya mechi yenyewe na inafanyika katika mazingira aina gani. Unapotaja siku ya Yanga Day au siku ya mwananchi, maana yake ni kilele cha Yanga kwao kuweza wanasherekea kile walichokipata msimu uliopita, lakini nini malengo ya kuelekea msimu unaofuata, kwa maana kwamba kutangaza wachezaji wao wapya, nafikiri inakuwa ni siku yao inakuwa imepangiliwa hivyo. Kumtafuta mpinzani ambaye ni mgumu inabaki kuwa ni mtazamo wa klabu, na kumtafuta mpinzani ambaye pia wanamudu inaweza ikawa bado ni mitazamo ya klabu. Kitu kinacho pengine swali la msingi labda ni kwamba Yanga wanaweza wakaenda kuachieve kitu gani? Kwangu mimi ukiniambia wana achieve kitu gani, moja kwa moja nakwambia wanaweza wakawa na achieve positively, kwa sababu tunasema unapoelekea kwenye mashindano magumu, hata kocha yote anapotengeneza program lazima aanze kwanza na zile mechi za daraja la chini, kwa maana kwamba zile timu ambazo anazimudu kwa 100%. Takuja mechi zinavyozidi kwenda, anasogea kuongeza ubora wake, kutafuta wapinzani ambao wanaweza wakampa changamoto. Lakini ukiangalia wanapomwalika Bandari, si timu mbaya kwa upande wa ligi ya Kenya, wamekuwa na nyakati nzuri sometimes, lakini pia wakati mwingine sometimes tunasema kwenye mpira zile ups and down zinatokea. Kitu kinachokuja ni kwamba pengine wamechagua Bandari FC kwa ajili ya kuja kuangalia sasa, baada ya kuwashuhudia kwenye mechi na Rayon Sport, uliona ni Yanga ambayo ilicheza kwa spirit tu ya wachezaji, hakuna tactical ambayo ilikuwa inaonyesha kwamba mwalimu kuna kitu cha ziada ambacho ameweza kukiinput kwenye kile kikosi. Zaidi zaidi unaweza kuona uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tulimuona Andy Boel aliscore siku ile pia, lakini pia tulimuona Mohamed Doumbia, bila kumsahau Alassane Kouma, bila kumsahau pia Offen Chikola, waliweza kuonyesha kile ambacho wapo nacho. Balla Conte Musa aliweza kuonyesha ubora wake. Kinachobaki ni mwalimu kwenye ile wiki ya pili, kwa sababu tunasema una wiki ya kwanza, wiki ya pili mwalimu anaweza akawa anatafuta fitness ya wachezaji. Wiki inapoanza ya tatu, mwalimu anaanza kuingiza tactical, tunasema zile mbinu za namna gani anaweza akatengeneza mfumo kwa wachezaji wake. Ndo sasa hivi sasa inawezekana sasa hivi hata Yanga lazima watakuwa wapo kwenye kutengeneza shape ya timu. Tunaendaje sasa msimu unaokuja na muundo gani, tuna wachezaji wa aina gani? Kwa hii wiki ambao wapo nayo kuelekea siku ya Yanga Day, inawezekana ndio ikawa siku ambayo wao wanaweza wakaifanya kwa ajili ya kutengeneza mifumo ya timu yao, kuhakikisha wanafanikisha kile ambacho wanakuwa wanakihitaji kuelekea msimu mpya. Kwa kwangu mimi sitastaajabu na hata sikushtuka baada ya kuona kwamba wamesema Bandari ndo wanakuja kusherehesha hiyo siku yao, kwa sababu unatafuta ubora wa timu au mipango ya timu na muundo wa timu kupitia timu ambayo unaweza kuimudu. Je, zile pattern zako zinakubali? Wachezaji wanaweza wakacheza vipi off the ball, lakini pia wakiwa na mpira. Kwa kuna kila aina tofauti tofauti ya miundo ambayo kama mwalimu lazima uangalie. Hauwezi kwenda na game ile ya intensity kubwa. Let's say tuseme kwamba wameenda kumuita Mamelodi au Kaizer Chiefs au timu nyingine yote, Al Ahly na timu zingine. Mechi itakayokuwepo hapo kwanza ni Yanga wenyewe kutaka kuonyesha ubora wao, watatumia energy kubwa. Mwisho wa siku kuna injuries kwa sababu wachezaji wametoka pre-season. Kwa ukishatoka pre-season unachohitaji ni kupata game za kawaida ambazo zinaweza zikawa zinakurudisha kwenye hali ile ya kimwili kuelekea mechi kubwa. Kwa kwangu mimi kwa Bandari naweza kusema kwamba ni kipimo sahihi kwao Kwa ajili ya mwalimu kutesti mifumo yake kuona inakubali ama la. Je, hawa wachezaji kama wanaweza wakanishow up kitu kikubwa mbele ya timu ndogo, manake anakuwa na matumaini makubwa sana, wanaweza wakamuonyesha kitu kikubwa zaidi wakiwa na game ngumu. Kwa hii inabaki kuwa ni tunaisema kwamba ni kama club wao hawawezi wakamaliza sherehe peke yao. That's why hata wao umeona wameenda Rwanda pale kwa ajili ya kwenda kusherehesha sherehe ya watu, lakini sio mara ya kwanza, walishawahi kualika timu za daraja la kawaida. Aigle Noir kama nakumbuka msimu ule wa Nasreddine Nabi anakuja, waliaika Aigle Noir kutoka Burundi. Kipindi kile nafikiri huyu mchezaji golikipa wa Tanzania alikuwa anachezea pale, bwana mdogo Eric Johora kama nakumbuka. Kwa unaona kwamba sio mara ya kwanza wao kuita timu ya daraja la kawaida. Lakini kwa sisi sasa wadau, sidhani kama tunaweza tukaenda kuipima Yanga kwa ajili ya mechi ya Bandari kwamba no, inaweza isiperform vizuri au ikaperform vizuri, lakini what the impact, mwalimu atakuwa amefanikiwa kimbinu? Kama jibu ni yes, maana yake tunachosubiri ni kipute kianze. Kuna mchezo wa ngao ya jamii ambao anakutana na mpinzani wake, pale ndo tunaweza tukaanza kutesti sasa, mwalimu anaweza akatuonyesha. Lakini hata ukiwaangalia kwenye mechi na Rayon Sports alishaonyesha falsafa yake kwamba nahitaji kudefend na watu wengi, nahitaji kushambulia na watu wengi, lakini pia tukiwa tunabanwa sana katika tunaona wanaenda wide, utamwona Pacome, utamwona Celestin. Kwa mwalimu anakuonyesha falsafa yake. Kwa kinachobaki sasa ni namna gani ambavyo wachezaji wanaenda kuishi kwenye ule mfumo wa mwalimu mwenyewe, kwa sababu kama ni sifa za wachezaji, yeye atakuwa shazi profile, anajua kila mchezaji ananipa nini kwa wakati gani. Kwa ile inabaki kwamba ni tunasema tunachosubiri ni mwalimu anaenda kuchagua. Kuna vitu viwili kwenye mpira wa miguu, kuna system of playing, yani tunasema mfumo wa uchezaji, na principle of playing, na muundo wa uchezaji. Muundo at the whole season haubadiliki, ila mfumo unaweza ukabadilika kulingana na game ambayo unaenda kuicheza. Kwa hiyo kitu ukiniambia tayari yeye alishatuonyesha principle yake ambayo ndo muundo wa mwalimu anataka timu icheze vipi, pasi chache tufike kwenye lango la timu pinzani. Kwa muundo wake tayari kesha ulilizi, yani kwa mtu ambaye una jicho la mpira unakuwa umeshauona. Kinachobaki ni mfumo after game after game, atakuja na mfumo gani? Na hapa kwenye mfumo wanaoenda kuimplement sana ni wachezaji. Kwenye mechi hii naenda na watu wa aina gani? Kwenye mechi hii naenda na watu wa aina gani? Muundo unaweza ukabaki vile vile kwamba tunacheza na 4-2-3-1, wacheza ni vile vile haibadiliki, lakini kwenye mfumo utabadilisha watu kulingana na mpinzani ambaye unaenda kukutana naye. Kwa hiyo kwa Yanga wao wameshajipambanua. Msimu uliopita wameachieve makombe, lakini pia uliona waliweza kufanya vizuri kwenye michuano tofauti tofauti, isipokuwa tu kimataifa ambako tuliona wameishia hatua ya makundi. Kwa mwaka huu kinachobaki ni kwamba lazima walifanya profile ya wachezaji wao, lazima wapitie ripoti ya makocha waliopita, kwa sababu tunasema ili uwe kocha bora lazima upitie taarifa ya kocha aliyepita, then uweze kuangalia na wewe ni kitu gani cha kuadi au cha kupunguza. Baada ya hapo tunaenda kupata timu ambayo unafikiri inaweza ikakuvusha kutoka zone A kwenda zone B. Kwa haiwezi kaenda kutoa uhalisia kwamba mechi ya Yanga Day haiwezi kwenda kutibu matatizo ya msimu mzima, ila tunachoenda kukiona ni namna gani sasa hizi wiki mbili baada ya kutoka Rwanda mwalimu atakuwa ameshakaa na wachezaji na kuelekeza, na je wanaelewana vipi wanapokuwa wanafanya transition. Kwa hiyo hii inabaki kwa wachezaji na mwalimu. Sisi wadau tu ni kwenda kutazama ni kipi ambacho atakuwa amefanikiwa.